Bila shaka unaikumbuka vizuri kabisa habari ya mchungaji Kiboko ya Wachawi ambaye kanisa lake lilifungiwa kama wiki moja iliyopita, na ilikuwa ni habari kubwa sana, na serikali ilitangaza kabisa kwamba kanisa hilo lifungwe. Sasa mapya kuhusiana na taarifa ya mchungaji huyu pamoja na kanisa lake, mchungaji Kiboko ya Wachawi amekuja na mtindo mpya wa upigaji pesa. Yaani yeye anadili na pesa tu, mchungaji Kiboko ya Wachawi. Unaambiwa licha ya serikali kulifungia kanisa la Christian Life SLC lililoongozwa na Dominic Dimbwe maarufu kama Kiboko ya Wachawi, imebainika kwamba kiongozi huyo wa dini anaendelea kutoa huduma hiyo huku akiomba mamilioni ya fedha kwa waumini wake. Tofauti na awali, Dimbwe ambaye ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kwa sasa anatoa huduma ya maombezi na kile alichokiita uponyaji kwa njia ya simu, akiomba kulipwa mamilioni hayo kwa waumini wenye matatizo. Kwa sababu hiyo hiyo ya kutoza fedha kuanzia shilingi milioni 5 kwa waumini wake ili awape huduma ya uponyaji wa kiroho ndiyo iliyoifanya serikali ilifutie mbali kanisa hilo na hasa kwenye usajili wake ambapo ilikuwa ni Julai 25 mwaka 2024. Kwa hiyo bana, mchungaji huyu ameendelea na mtindo mpya wa upigaji wa pesa na sasa hivi anatumia kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona comment zimekuwa nyingi sana na wengi wakiendelea kumsema mchungaji Kiboko ya Wachawi. Huyu anasema sijui kwa nini tunashindwa kudhibiti huu utapeli wa wazi kabisa. Anasema na hao wanaompa hawana akili, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Huyu hapa anasema njama za Mwamposa hizo. Anasema hiyo huduma ni free sell and free buy, hakuna anayelazimishwa. Mbona wachawi wanadai kafara za damu za binadamu? Anasema hacha upige hela, wandawazimu ni wengi, hacha walizwe. Huyu hapa anasema anawalazimisha, anawashikia bunduki, si wanampelekea wenyewe. Mwacheni mchungaji ale ya madhabahuni. Anasema hii nalisapoti ikiwa mtu wangu wa karibu aliombwa milioni 6 na asipotoa atakufa ndani ya siku 3. Kivingine tunasema kazaliwa upya. Huyu anasema tuko naye sako kwa bako mpaka arudi Kongo. Anasema serikali haina uwezo wa kumrudisha alipotoka. Jamaa anauliza, anasema kwani Kongo ni mbali kiasi hicho? Anashindwa kula na kipofu, anakuwa na tamaa wenzie, anagawia wenzie bukubuku na wapo next level. Anasema mbona wachungaji wa hapa Tanzania wanachukua na hamsemi au wanazidiana kete? Anasema kwani huko Kongo hakuna wachawi? Anasema msiwajadili watumishi wa Mungu, mtapata dhambi, anayehukumu ni Mungu. Anasema yani ametoka Kongo amekuja kupiga hela Tanzania. Anasema mbona kama mpuzi tu huyu. Anasema mtu anayesoma Biblia na akakielewa hawezi kufall kwenye mtego ya adui kama hii. Anasema huyu mnaye tu. Anasema wajinga ndio waliwao. Anasema ila waumini. Anasema safi sana dogo, endelea kuwapiga hela na ujinga wao. Anasema na hao wanaompa wanazo hawana pa kuzipeleka. Anasema kazi ipo. Anasema these things happens only in Africa. Anasema kumbe sio Mtanzania, si watu wafute visa yake arudi kwao. Jamaa ameandika hivyo. Anasema huyu ndio basi tena, hata lile ombi lake haliwezekani. Anasema hivi jamaa hana anacho kijua zaidi ya utapeli wa hivyo, kwa nini asifanye biashara nyingine? Hapo hakuna utapeli, mbona kwa waganga wa kienyeji mnapeleka? Je, kuna mtu analazimishwa kwenda? Waandishi wa habari, tafuteni kazi nyingine kama mmeshindwa kutuhabarisha mambo ya maana. Huyu hapa anasema ila watu, anasema tapeli, acha apige hela za Kaisari. Anasema arudishwe tu kwa Kongo. Nimemuona Mwarabu Faita ndio bodyguard wake kwa hili la kumfungia. Pongezi nyingi kwa serikali yetu, ila mama Gwajima, jamii yetu inahitaji sana elimu, maana inasikitisha. Anasema acha wapigwe kama wanatumia wakiwa na akili zao. Anasema Je, ana leseni ya biashara na EFD mashine? Anasema kwani kwa waganga hamtoi hela? Anasema kwa nini asifukuzwe hapa Tanzania? Anasema hao wanaotoa pesa ndio wapumbavu, wajinga ndio waliwao. Yani mtu na akili zako timamu unaambiwa toa 500,000 ni kuombee, na wewe unatoa, halafu unakuja kulaumu serikali haifanyi kazi yake. Wacha mtapeliwe na ujinga wenu, maana Mungu akusema mtoe hela muombewe, toa sadaka ili kweli na mjiombee wenyewe kwa imani yenu, naye atasikia maombi yenu. Hiki ndicho alichokiandika mdau hapa. Anasema da, tusiwalaumu sana wanaoliwa, usikute mwana anatumika mbinu isiyoonekana kwa macho ya nyama. Anasema tapeli kutoka Kongo, Mungu pia apendezwe na mambo haya. Anasema ila kuna Matanzania hayana akili, yameshaambiwa huyo ni tapeli, ila bado hawakomi, wanamtumia hela tena kwenye simu. Ila sisi wabongo nani katoroga, mbona ujinga hauishi? Yanatutapeli haya. Anasema kibaka acha yapigwe pesa. Sasa utafanyaje? Mtu anapiga simu anakubali kutuma pesa. Anasema huko wanawake ndio hujazana sana na uwezi mkuta huko akitaka mafanikio wana vitu vyao. Anasema da, wanamchafua sana. Anasema kwao Kongo hakuna waumini. Anasema mbona hamjaweka ushahidi? Acheni kupotosha. Huyu hapa anasema wabongo wanalalamika hali ngumu, ila pesa wanazitoa kirahisi. Anasema hivi ni kiongozi wa dini au wa kiroho? Anasema pesa za wanawake inaliwa na wanawake na mchungaji. Anasema ujinga unaua na imani inagharimu, kwa hiyo bora wakubali kuwa mnyenyekevu ili ujifunze automatic namna ya kuwa mnyenyekevu kuliko kuwa na majivuno na kiburi alafu unatafuta wachungaji. Anasema da, hatari sana, siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Anasema shida haipo kwenye matahira, ni hao wanaomponza hizo pesa jamani. Anasema wanachezea sana dini siku hizi. Anasema acheni mtu apige pesa zake, na shangaa mnaopambana na mtu ajaiba cha mtu, ila wajinga ndio waliwao. Mafisadi na wezi ni wengi sana hapa kwetu. Mkaguzi mkuu wa serikali alitoa madudu mengi yaliyofanyika na watu wapo tu wanaendelea na majukumu yao, lakini mnavo mandana na huyu Mkongo mtafikiri kachoma dunia, wakati wajinga wanatapelika wenyewe kwa pesa zao. Bana, comment zimekuwa nyingi sana juu ya hili ambalo ni jipi ambalo ameliibua tena na anaendelea nalo mchungaji Kiboko ya Wachawi, ambapo amekuja na huo mtindo mwingine ambao anaendelea kupiga pesa kama kawaida. What's your comment kwa upande wako? Pia tuachia hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.